Hali gani mpenzi msikilizaji wa SI News, na sasa nikianza kukuletea kwa mara ya kwanza taarifa ya habari kutoka SI News, na leo ni uko nami Samuel Modesti. Huu kwanza ni muktasari wa habari kutoka SI News. Polisi Kenya wamkamata kiongozi mwingine anayeshukiwa kuongoza dhehebu tata na kuwaokoa watu 31. Nchini Ukraine hali bado ni tete huku mashambulizi makali yakiendelea. Mapigano yanazidi kushamiri katika nchi ya Sudani, huku mkataba wa kusitisha mapigano kwa muda wa saa 72 makubaliano yakivunjwa. Rais wa Brazil Lula da Silva azitambua hifadhi sita za wazawa. Nairobi. Maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya wanamshikilia mwanamke mwenye umri wa miaka 62 anayeshukiwa kuwa kiongozi wa kikundi cha Amilurwama ambacho kimewashikilia watu 32 ndani ya nyumba kwa ajili ya ushirika, kufunga na maombi, vimeripoti vyombo vya habari nchini humo. Watu 31 ambao walikuwa katika nyumba iliyopo katika kijiji cha Kamwenebiki Hingo katika kaunti ndogo ya Njoro wamesemekana kuwa walikuwa dhaifu baada ya kufunga chakula kwa karibu wiki moja, kulingana na polisi. Mshukiwa aliyetambuliwa kwa jina la Ellen Wanjiru Weli alikamatwa katika uvamizi wa Jumamosi kufuatia ripoti iliyotolewa na mkazi wa Moi's Bridge katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwanamke huyo anasema kuwa binti yake ambaye alikuwa amepata kazi kama muuguzi wa kijamii katika zahanati alikataa kuripoti kazini na badala yake alisafiri hadi Njoro kwa ajili ya kufanya maombi na kufunga. Gazeti la National limesema lilishuhudia ripoti ambapo mwanamke huyo amefungwa katika nyumba ya Bi Wanjiru kwa siku kadhaa bila kula chakula kwa ajili ya kufanya maombi na kufunga. Kiev. Shambulio la drone imesababisha moto mkubwa kuwaka katika hifadhi ya mafuta iliyopo katika jimbo la Crimea, wamesema maafisa wa eneo hilo. Picha za mitandao ya kijamii imeonyesha miali ya moto ikitanda katika eneo la Sevastopol, mji mkuu wa Crimea, mapema Jumamosi. Baadaye moto ulizimwa na hakuna mtu aliyeumia, alisema gavana aliyeteuliwa na Moscow. Ijumaa, Urusi ilianzisha wiki la mashambulio ya anga katika miji kote Ukraine na kuwaua takriban watu 25. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa shambulio la namna hii kufanyika katika kipindi cha hivi karibuni. Rais wa Crimea, rasi ya Crimea ambayo lilitwaliwa na Urusi mwaka 2014 ni eneo lenye ngome kuu ya vikosi vya maji vya Urusi iliyopo katika ufukwe wa Bahari Nyeusi. Tukisalia hapo hapo nchini Ukraine, idadi ya vifo vilivyosababishwa na mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine inazidi kuongezeka. Wafanyakazi wa huduma za tahadhari nchini Ukraine wanaendelea kusaka miili ya watu na kuondoa vifusi vya jengo la ghorofa lililopigwa na kombora la Urusi Ijumaa. Taasisi ya huduma za dharura iliripoti kwamba moto uliwaka kwenye paa la nyumba na moto huo ulisambazwa zaidi na upepo. Waokoaji wanafanya kazi ya kuudhibiti moto kulingana na ripoti ya gazeti la Suspilne. Idadi ya watu waliofariki imefikia 23. Wakati huo huo, wakati wa utambuzi wa miili ya watu waliokufa iligundulika kuwa walikuwemo miongoni mwao watoto watano, ilieleza Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine. Brasilia. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameidhinisha hifadhi mpya sita za jamii ya wazawa na kuzuia uchimbaji wa madini na kuweka masharti ya biashara na kilimo pale. Ardhi hiyo ni pamoja na eneo kubwa la msitu wa mvua wa Amazon unaochukua eneo la hekta zipatazo 620,000 sawa na mita milioni 1.5. Viongozi wa wazawa wamewafiki hatua hiyo, lakini wakasema maeneo zaidi yanahitaji ulinzi.
Lula ambaye aliingia mamlakani Januari ameahidi kuondoa sera za mtangulizi wake wa mlengo wa kulia Jair Bolsonaro ambaye aliendeleza uchimbaji wa madini katika ardhi za wazawa asili wa Brazili. Umati wa wazawa walikusanyika katika mji mkuu Brasilia kushuhudia tukio la kurudishiwa ardhi zao. Khartoum. Mapigano makali yanazidi kushamiri nchini Sudani licha ya kuongezwa rasmi kwa muda wa usitishaji wa mapigano wa saa 72 nyingine. Mapigano nchini Sudani yameingia wiki ya tatu. Mjini Khartoum, mji mkuu wa Sudani, umekuwa ukipigwa na mashambulio ya anga, vifaru na makombora. Jeshi la Sudani limekuwa likituma ndege aina ya jet na drone kwa mahasimu wao wa vikosi vya dharura vya Rapid Support Force RSF katika maeneo jirani mbalimbali katika mji mkuu, na hivyo kusababisha hali kuwa mbaya zaidi kwa wakazi ambao wana kiasi kidogo cha umeme, mafuta, maji na chakula. Mapigano yameendelea katika mji iliyopo karibu na mji mkuu Khartoum, ukiwemo Bahir na Omdurman, kulingana na shirika la habari la Reuters. Katika Omdurman, vikosi vya RSF vimeripotiwa kushtumu jeshi kwa kuvunja mkataba kwa mashambulio kwenye ngome zake zilizoko mjini Darfur. Jiji la El Geneina limeshuhudia wapiganaji wakipora na kuchoma nyumba na benki. Madaktari wanasema takriban watu 74 wameuawa katika mashambulizi wiki hii. Maelfu ya watu wametoroka jimbo hilo na kuvuka mpaka wakiingia Chad. Na huo ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari. Kwa taarifa nyingine ya habari tukutane hapo kesho.